Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunamshukuru Mungu kwa wakati huu na kwa baraka ambazo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tunaenda kupata somo kutoka Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 14, tutasoma mstari wa 8 hadi 17. Wafilisti waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme wa nchi nzima ya Israeli, wote walitoka kwa wingi kwenda kumtafuta. Daudi alipopata habari, alitoka kwenda kuwakabili. Wafilisti walifika wakaanza mashambulizi katika bonde la Refaimu. Ndipo Daudi alipomuuliza Mungu shauri, je, niende kuwashambulia Wafilisti? Je, utawatia mikononi mwangu? Naye Mwenyezi Mungu akamwambia, nenda, nitawatia mikononi mwako. Basi Daudi akaenda huko Baal Perasimu akawashinda. Alafu akasema, Mungu amepita katikati ya adui zangu kwa mkono wangu kama mafuriko ya maji yaendayo kasi. Kwa hiyo mahali hapo panaitwa Baal Perasimu. Wafilisti walipokimbia waliziacha sanamu za miungu yao huko, naye Daudi akatoa amri zote zichomwe moto. Kisha Wafilisti walifanya mashambulizi katika bonde hilo kwa mara ya pili. Safari hii Daudi alipoomba shauri kwa Mungu, Mungu akamwambia, usiwashambulie kutoka hapa, ila zunguka na kuwashambulia kutoka mkabala wa miti ya miforosadi, halafu washambulie kutoka huko. Na mara utakaposikia vishindo vya gwaride kwenye vilele vya hiyo miforosadi, haya, toka uende vitani. Nitakuwa nimekwisha kukutangulia kulipiga jeshi la Wafilisti. Daudi alifanya kama alivyoamriwa na Mungu. Alilipiga jeshi la Wafilisti kutoka Gibeoni hadi Gezeri. Daudi akawa maarufu kote nchini, naye Mwenyezi Mungu akayatia hofu mataifa yote, nayo yakamwogopa sana. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Wafilisti waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme wa nchi nzima ya Israeli, wote walitoka kwa wingi kwenda kumtafuta. Wafilisti waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme wa nchi nzima ya Israeli, wote walitoka kwa wingi kwenda kumtafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Kabla Daudi hajapakwa mafuta kwa mfalme, hakuna mwenye alikuwa anashughulika na yeye. Hakuna mwenye alikuwa anashughulika na yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna. Kwa hivyo kinachowasumbua ni anointing. Kinachowasumbua ni mafuta ambayo Daudi amepakwa. Watu wengi husumbuliwa na anointing. Husumbuliwa na upako ambayo Mungu ameweka katika mikono zetu. Waliposikia umeanza kujenga, wakakuamkia. Yaani watu wanaposikia tu kuna jambo fulani mzuri limeanza kutendeka katika maisha yako, hapo ndio wanakuinukia. Lakini wakati maisha yako iko tu chini, kupata chakula ni shida, kupata mahali pa kulala ni shida, kupata mavazi ni shida, uko tu unang'ang'ana na maisha, hakuna mwenye anashughulika na wewe, hakuna mwenye anashughulika na wewe. Lakini watakaposikia tu saa hizi ulipata kazi, umeanza kujenga, watoto walimaliza shule wanakusaidia, ulinunua gari, ulipewa promotion kazini, Mungu anakutumia kwa njia moja nyingine, wataanza kukutafuta. Wafilisti, maadui wa Israeli. Maadui wapo, lakini wanangoja wasikie uko na anointing, wanangoja wasikie kuna kitu fulani, ndio wataanza, watainuka kwa kiwango cha juu sana, ndio watainuka kwa kiwango cha juu sana. Kile ambacho watasikia kwamba kiko katika mikononi mwako ndio kitaanza kuwauma na kuwauma zaidi na kufanya waanze kukufuatilia. Unaposikia watu wanakutafuta, maadui wanakutafuta, usifikirie wanakutafutia kitu kizuri. Unaposikia adui wanakutafuta, Hawana kitu kizuri wanakutafutia, wanatafuta kumaliza maisha yako, wanatafuta kukuweka chini, kukunyamazisha, wanatafuta tu kukuangamiza. Na kinachowasumbua ni anointing. Kinachosumbua ni haya mafuta ambayo umepakwa kwa mfalme. Anointing inawasumbua. Kila ambacho Mungu ameweka ndani yako kinawasumbua. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio nimesema kwamba watu wanaposikia umepiga hatua fulani katika maisha, ndio wanaanza kuinuka na kutafuta wewe. Ndio wanaanza kuinuka na kuanza kuchunguza wewe. Ndio hata watakusengenya. Ndio hata watakupangia mambo machafu zaidi. Anointing. Na pia uko na maisha mazuri. Upako ambao uko nayo katika mkono unakuelekeza katika maisha mazuri. Wameanza kuona maisha yako yanaenda kubadilika, maisha yako yanaenda kuwa vizuri. Kwa hivyo wataanza kukutafuta. Wataanza kufanya nini? Kukutafuta. Watakutafuta wakuangamize. Watakutafuta wakufanya kitu kibaya. Kwa hivyo unapoona anointing katika mikono mwako, upako katika mikono mwako, jua kwamba maadui wameinuka sasa. Unapojipata unafanya maendeleo fulani, jua kwamba maadui wameinuka. Maadui wameinuka. Ni kazi ya adui ni kuangamiza. Kwa hivyo kuwa macho, kuwa makini. Kuwa macho, kuwa makini. Utaona jinsi Mungu atakavyo kupigania. Utaona hata jinsi watu wataanza kukugeuka na kukusema vibaya kwa sababu ya anointing. Walitaka ukuwe tu chini. Ukiwa tu chini hapo hivyo ni sawa sana kwao. Wanisikie vizuri. Lakini Mungu anapokutoa huko kwenye kuchunga mifugo na unapakwa mafuta, inawasumbua. Inawasumbua. Inawasumbua na kuwasumbua sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe kuna watu wengi ambao husikia vibaya kwa sababu kuna jambo mzuri Mungu anafanya katika maisha yako. Walitarajia ubaki kwenye huko, kwenye mahali pa kuteseka.
Kwenye mahali pa kuumia, lakini Mungu akakutoa hapo. Walisikia vibaya, walisikia mbaya. Sasa walipoanza kumtafuta, hiyo habari ikamfikia nani? Daudi. Daudi akaenda kupambana nao, ila Daudi alimuuliza Mungu kwanza. Aliuliza Mungu shauri, je, niende kuwashambulia Wafilisti? Tujifunze kuleta changamoto zetu kwa Mungu. Tujifunze kuzileta changamoto zetu zote kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Tunapoleta changamoto zetu zote kwa Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe atatuongoza, atatuelekeza tufanye aje. Na hiyo inamaanisha unakuwa mtu wa sala. Mwenyezi Mungu alimwambia, nenda, nitawatia mikononi mwako. Alimhakikishia ushindi, nenda. Kwa hivyo anointing ya mtu inapokusumbua, jua tu unapoteza wakati wako, hauwezi ukabadilisha chochote. Mungu anaingilia kati na kumtetea. Mungu ingilia kati na kufanya nini? Na kumtetea. Daudi akaenda huko Baal-Perazimu simu akawashinda, akasema Mungu amepita katikati ya adui zangu, Mungu amewanyamazisha adui zangu. Na Wafilisti walipokimbia waliziacha sanamu za miungu yao huko, naye Daudi akatoa amri zote zichomwe moto kuangamiza miungu, kwa sababu Mungu ni mmoja.
Tunataka kila mtu amwabudu. Kisha Wafilisti walifanya mashambulizi katika bonde hilo kwa mara ya pili. Adui hachoki kukufuatilia wewe. Mafuta yako yanawasumbua, hawachoki kukutafuta, watakuja tena mara ya pili. Kuwa macho. Adui watakuja mara ya pili. Wanafuatilia mafuta yako, wanafuatilia anointing. Kuwa macho, mtumainie Mungu. Pia mara ya pili Daudi alimuuliza Mungu shauri, nifanyaje? Mungu akamwambia usiwashambulie kutoka hapa, ila zunguka na kuwashambulia kutoka mkabala wa miti ya miforosadi, alafu washambulie kutoka huko. Na mara utakaposikia vishindo vya gwaride kwenye vilele vya hiyo miforosadi, haya, toka uende vitani, nitakuwa nimekwisha kukutangulia kulipiga jeshi la Wafilisti. Mungu sasa ndiye anaenda kupigana. Kumbe Mungu anatunza anointing. Mungu hulinda anointing ambayo amekuwekea katika mkono mwako. Mungu hutunza anointing. Tuombe Mungu alinde kile ambacho ametuwekea katika mkono mwetu. Maadui ni wengi, na pia we mwenyewe kuwa makini. Jua kwamba wakati watu walijua umepakwa mafuta, watakutafuta, watakusingizia mambo. Wanapojua kwamba unaenda kupata promotion, watakufanyia kitu chochote kibaya. Lakini mtumainie Mungu na mshirikishe Mungu katika hili changamoto, atakutetea na litaisha vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu tunakushukuru kwa wakati huu na kwa yote ambayo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee na achilia damu takatifu Yesu Kristo juu ya maisha yenu. Na achilia fire yake Mwenyezi Mungu juu yenu. Mungu, moto wa Roho Mtakatifu tutetee. Umetuwekea anointing katika mikono mwetu. Haya mafuta ndio inapigwa vita. Wanapopiga mafuta vita, wanapiga wewe, kwa sababu ni mafuta ni yako, ni wewe ndio umetuwekea mafuta katika mikono mwetu. Tutetee na utupiganie katika maisha. Wanatutafuta kwa kila njia, kuhakikisha kwamba tuko chini, kuhakikisha kwamba hatuna chochote, kuhakikisha kwamba Kila ambacho umeweka katika mikono kimeondoka. Mungu kilinde na ukitunze kabisa. Kiendelee kuwa kubwa. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Tunaomba ukafungue mambo yetu, kafungue maisha yetu. Watu wasitufuatilie na nia ya kutufungia chini. Tunakataa hilo katika jina takatifu la Kristo. Yesu wa Ekaristi, tenda na katuweke ulinzi. Wewe uliotutoa kwenye kuchunga mifugo na ukatupaka mafuta, kalinde ya anointing. Kalinde haya mafuta, maana ni wengi wanatafuta wayaharibu. Mungu kalinde mafuta ambayo umeweka katika mkononi mwetu. Usikubali watu waharibie maisha. Usikubali mafuta yako uliyotupaka watu waingilie na kuiharibu. Naomba utende na utende kabisa. Kwa hivyo imarisha kila kitu, kila jambo ambalo tunashika na mikono yetu, kaliimarishe likawe vizuri. Tutetee katika hali zetu zote maisha. Tutetee katika mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Tutetee katika huduma ambazo umeweka katika mikononi mwetu. Ushindi wako uendelee kuonekana kwetu. Mungu atende na atende kabisa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, tuombee. Tuombee ulinzi wa anointing, wa upako ambao Mungu ameweka katika mikono mwetu. Mama Bikira Maria na pia zidi kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mubarikiwe sana, na kila wakati ukumbuke upako hulindwa na sala. Kwa hivyo kuwe mtu wa sala, mtu wa sala kabisa. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.